Karibu tena mtazamaji, hebu tuangazie masuala ya elimu ya juu humu nchini. Bodi ya pamoja ya vyuo vikuu vya umma maarufu kama JAB inayowapa wanafunzi nafasi katika vyuo hivyo ilitoa tangazo muhimu siku ya Jumatatu wiki hii.
Wanafunzi takriban 53,000 waliofuzu kwa pointi 61 wanaume na 59 wanawake watajiunga na vyuo vikuu vya umma kufikia Septemba mwaka huu.
Miaka nenda miaka rudi, JAB imekuwa ikinyoshewa vidole vya lawama kwamba imekuwa ikiwaacha nje wanafunzi waliofuzu kujiunga na kozi mbalimbali.
Frank Otieno alisafiri hadi chuo kikuu cha Egerton huko Njoro kutafuta ukweli wa mambo na sasa anatupasha mengi zaidi.
Katika chuo kikuu cha Egerton Njoro, kaunti ya Nakuru, wanafunzi wako kwenye pilka za masomo hapa Bewa Kuu. Ni wanafunzi waliosajiliwa kujiunga na chuo hiki katika nyakati tofauti, vitivo tofauti. Naingia hapa siku moja tu baada ya bodi ya pamoja ya vyuo vikuu vya umma JAB kutangaza idadi ya wanafunzi wapatao 53,000 kujiunga na vyuo vikuu vya umma kote nchini kwenye mwaka wa masomo 2013 2014. Ukweli unaobainika ninapowadadisi wakurufunzi hawa ni kwamba mtu hujipata kajiunga na chuo kikuu bila kuazimia kuwa kwenye kozi fulani.
Nataka kufanya pharmacy but siku achieve, ikabidi nifanye food nutrition and dietetics.
The JAB huwa ina discriminate people. Okay, kenye mtu anataka kufanya anapata hafanyi cause wanatoa some rules ama some points that zina kuchuja automatically from what you wanted.
Naibu mkuu wa chancellor wa chuo hiki Profesa James Tuitoek, ambaye chini ya wenyekiti wake katika bodi ya JAB wanafunzi 53,000 waliotahiniwa mwaka jana watajiunga na vyuo vikuu vya umma, alitueleza kwamba bodi hiyo ina mipangilio maalum isiyobagua yeyote, ila mambo hufanywa kuambatana na matokeo ya mtihani na jinsi mhusika alichagua kozi zake.
We really respect the choice of the student. And you might come across students who have been taken to certain programs and others have been left out, not because they of lesser performance, but really because of the choices they made.
I'm currently doing ecotourism and hospitality management, BSc. I applied for an engineering course that was instrumentation and control engineering. Surprisingly, I didn't get it.
If you miss medicine and you got an A and you wanted to join engineering, by the time you are being considered for engineering a second choice, the program is already filled by students who had chosen engineering in first choice.
Profesa Tuitoek anasema ipo mbinu maalum ya hesabu inayotumika kuwapa wanafunzi nafasi hizo bila ubaguzi wowote.
We consider the clusters, because if you are doing, let's say, you have applied to do medicine, there are certain important subjects which we must include in the cluster. These include English, mathematics, biology, and chemistry. And we look at the performance of the student in those cluster subjects. And we look at this, we consider that vis-a-vis the overall performance.
Nilikuwa nataka kuwa mwalimu wa English literature.
Yes, Udijo. Alafu ikawaje?
Sa cluster zangu zilikuwa chini kidogo. Sa ndio maana nika decide kufanya Bachelor of Science in Natural Resource Management.
I wanted to do chemical engineering, but unfortunately I was called to do that food nutrition and dietetics. It was not my chosen course, but I had no option because of the cluster points which we were taking in chemical engineering was a bit higher.
Mahojiano baina yangu na wanafunzi hapa katika chuo kikuu cha Egerton Njoro hapa Nakuru yanadokeza kwamba wanafunzi wanazo dukuduku mbalimbali kuhusu na namna ambavyo mchakato unaotumika na bodi ya pamoja ya vyuo vikuu vya umma humu nchini kwa ajili ya kuwapatia wanafunzi nafasi katika kozi mbalimbali. Lakini vile vile ninapomhoji Profesa James Tuitoek ambaye ndiye naibu wa chancellor katika chuo hiki, tunagundua kwamba kuna mambo mengi ficha ambayo yamejificha, lakini wanafunzi huenda ikawa hawajui ukweli na namna ambavyo mambo hufanywa kwa ajili ya kufikia kiwango fulani cha wanafunzi. Kutoka kaunti ya Nakuru katika chuo kikuu cha Egerton Njoro, jina langu ni Frank Otieno wa KTN Leo.